Damu za wanyama ambazo zinamwaga kwenye madhabahu, nazo huwa zinadai. Lakini kuna watu wengine wameingia kwenye maagano kwa damu zao wenyewe. Zile chale unazoona zinachanjwa ni damu inamwagika kukuingiza wewe kwenye kitu fulani, na ile damu mara zote italia kwa namna hiyo. Kwa tunaenda kuzinyamazisha hizo damu. Biblia inasema katika Waebrania 12 mstari wa 24, anasema damu ya Yesu Kristo inanena mema kuliko damu ya Abel. Kwa Yesu Kristo ilihitajika damu yake imwagwe ili ije inene mema mazuri, kwa sababu kuna damu zingine zilimwagika kwa mtindo ambao sio sahihi, zikaanza kuleta machafuko na vurugu. Unaweza ukawa hujaimwaga wewe, lakini mtaani kwako kuna watu wameshawahi kuua. Ile damu ikawa inalia kwenye ulimwengu wa roho, inaweza ikastopisha watu wa eneo lile lote. Unalijua hilo? Kwa sababu kwa mji tu unaokuwepo umeshawahi kumwaga damu, unaweza ukastopisha mafanikio yako wewe, kama wewe usipojua kanuni ya kiroho ya kunyamazisha. Hao watoto wanaokotaga kotaga vitu mtaani unawafahamu? Wanaita machokola.
Ndiyo baba.
Inaweza kafanya Mungu akalaani watu wote mahali hapo. Unanisikia? Yaani machozi yao tu, mateso yale wanapitia, inaweza kafanya Mungu akahukumu mtaa mzima au akahukumu eneo nzima. Kwa tunaweza kunyamazisha sauti za damu na sauti yoyote ya machozi inayolia kwenye ulimwengu wa roho ambayo inadai chochote, hatujui ni kwa mfumo gani au kwa namna gani ikaleta shida. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Kuwa mwanafamilia wa Jesus Embassy, tafadhali subscribe kwenye alama hiyo nyekundu, gusa, alafu bonyeza pia alama hiyo ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata video hizi za mafundisho ya Mungu. Pia unaweza kutupata katika mitandao ya kijamii kama Facebook, TikTok na Instagram kwa jina hilo hilo la Apostle Florian GR. Karibu na ubarikiwe.